Mahusiano naye, je, ni kweli?
Nani?
Labelle amesema kwamba una mahusiano naye, ni kweli?
Huyo hapo ni shemeji yenu Baba Lao TV, mbona heshima nayo kidogo.
Kweli? Bani Baba Lao TV tukiwa tena online, ni yule yule mtu wa status. Nikikwambia status ya kwamba mimi nimelala, lakini nitakuwa tu nimekuzumu. Nitakuwa nipo macho muda wote, kwa sababu kumbuke kwamba status, baada ya status kuna maisha mengine, na haya ambayo tunayafanya hapa ni baada ya status. Unaona bana? Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu, na hii hapa ni Baba Lao TV tukizidi kusawazisha vitu vyetu, na leo niko na Sister Du kutoka OG Mabrand. Sister, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Nikuite nani vile?
Labelle.
Labelle.
Mm.
Labelle ni nini?
Mzuri.
Uzuri.
Ndio.
Lugha gani Labelle?
Kiingereza.
Kiingereza kweli?
Mm.
Kiingereza kweli?
Hey.
Sio Kifaransa? Eh bana, huyu dada ajua hata lugha ya jina lake. Unaona bana? Na mimi naitwa Ronny Nyombinyo. Nyombinyo ni Kibembe. Kwa sababu ukichunguza kwenye nyo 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 utapenda sana, kuna kitu fulani pale kwenye Nyombinyo. Mimi kwanza nataka nipige na wewe story. Unaona bana? Hivi kwanza ulianzaga vipi kujigundua kama we ni mzuri, ukaanza posti picha zako watu wanazipenda, ulianzaga vipi kujigundua?
Nilianza kuambiwa na watu.
Kuambiwa na watu kama we ni mzuri.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Wanaume au wanawake?
Wanawake.
Wanawake.
Ndio.
Wanawake wenzio wakaanza kukuambia we ni mzuri.
Ndio.
Na ukachukua ile bahati ya kwanza kujiposti.
Ndio.
Ukaanza kujiposti kwa simu gani? Kwa simu gani?
Simu ya kawaida tu.
Simu ya kawaida.
Ndio.
Hivi ushakuwa na simu ngapi tangu anze miliki simu?
Ni moja tu.
Moja tu.
Mm.
Yani tangu mwaka gani?
2023.
2023.
Ndio.
Yani ndo simu ambayo mpaka sasa hivi unayo.
Ndio.
Ni Apple ama ni Tecno?
Tecno tu.
Ni Tecno.
Ndio.
Hivi una wanaume wangapi kwa sasa?
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Ndio.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Sasa mpaka niseme.
Sio mpaka sasa.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Tunaona sana unamposti mtu fulani hivi, jamaa fulani hivi. Siwezi nikamtaja. Unaona bana? Na mpaka kwenye profile yako najua yule ni yeye. Kwa sababu unaweka logo yake. Vipi, una mahusiano yoyote na yeye?
Na wapi?
Ha?
Wapi?
Hii status
Mtaje.
ni mtaje?
Ndio.
Nimtaje?
Ndio.
Nikimtaja?
Wewe mtaje tu.
Nikimtaja.
Taja, mimi ndio nimesema.
Okay, tuachane kwanza na hayo. Tuongelee mambo ya maana. Unaona nikianza kukokota kokota huku na huku bana. Nikianza bana amesema Labelle ni Kiingereza. Lakini mimi ninavyojua bana Labelle ni Kifaransa. Alichukua kwenye Kifaransa hilo jina. Unaona? Sister. Hivi nataka kwanza nijue. Tumesikia kwamba wewe ni binti ambaye una trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaona? Na hivi unaweza ukatuambia kwa nini una trend sana? Kitu gani ambacho kinachokufanya wewe trend?
Ni nyota tu.
Nyota yako kuwa nzuri ndio inakufanya wewe trend sana
Ndio. Eh. Ndio.
kabisa.
Kabisa.
Aha. Sasa tunataka tuongelee mambo ya maana. Hivi kwenye OG Mabrand nani mdhamini wenu?
Hamna mdhamini.
Mna mdhamini?
Ndio.
Ni michango yenu tu nyinyi
Ndio.
kabisa.
Mm.
Hivi una mpenzi?
Nishakwambia nina mpenzi.
Mwambie basi nani.
Hamna.
Unataka kutuambia?
Ndio.
Pita pita zangu nimekuta watu wanasema kwamba hivi una mahusiano yoyote na Kasi?
Nani?
Kasi.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Ni nani yako?
Ni mchumba wangu.
Mchumbako.
Ndio.
Kasi ni mchumbako.
Ndio.
Eh bana, Kasi unajificha sana. Tumesikia kwamba wewe hauna demu, hauna mpenzi. Unaona bana? Lakini kwa siku ya leo tumekuja kubaini hapa kupita pita zetu za leo, tumebaini mchumbako kabisa yani.
Ndio.
Mlianza tangu lini mapenzi yenu?
Toka zamani.
Toka zamani.
Ndio.
Mwaka gani?
2020.
2020.
Mm.
Mnapendana kabisa.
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 Ndio.
Waambie kwanza wale ambao wanamtamani sana Kasi, kwa sababu Kasi ni mtu ambaye huaga atakagi sana kuonekana kwenye hivi vyetu vyombo hivi au kuonekana kwenye ma TV sana, na hatujawahi kumuona akaongea jambo au akaongea neno moja kwenye ma TV yetu.
Tuambie ukweli. Je, ni kweli naweza nikampigia simu sasa hivi tukaongea naye?
Mpigie.
Mpigie kweli?
Ndio.
Okay. Ebane, hapa nakwenda kumpigia Kasi Mablandile, naenda kumpigia simu. Ebane, kwa sababu hapa amesema kwamba yeye ana mahusiano na Kasi. Unaona? Hapa nakwenda kumpigia Kasi tusikie maneno yake ambayo anayoongelea. Hapa tumesikia Labelle amesema kwamba ana mpenzi. Ana mpenzi na mpenzi wake ni nani? Ni Kasi. Lakini Kasi anajificha sana. Unaona bana? Hapa naenda kumpigia Kasi, tujue je, ni kweli? Ni kweli? Unaona bana? Apite tu kwenye simu hapa. Apite. Wewe toka huko nyuma, takutia makofi. Apite kabisa. Pokea simu. Mlianza lini na mlianza kupendana lini kwanza?
Misha mame kwa zamani.
Zamani sana lini?
Ndio. Sikumbuki maisha kwa miaka mingi.
Miaka mingi sana. Ndio mpaka sasa hivi mpaka ukumbuke.
Mpaka sasa hivi sikumbuki.
Mshazaa naye?
Bado.
Bado.
Ndio.
Nasubiri nini?
Hajapenda.
Hajapenda Mungu?
Ndio.
Kweli? Hivi mnafaa na Mungu ama mnafaa wenyewe wawili tu?
Na Mungu.
Na Mungu? Na Mungu yupo pale katikati yenu ama?
Katikati.
Katikati.
Ndio.
Kiaje sasa? Eh bana, kazi leo tunakufuma leo. Kasi huyu. Eh bana, watazamaji kasi huyu. Halo, halo Mablandile.
Dogo vipi?
Poa, nipo kwenye interview na dada yangu mzuri hapa Labelle. Tupo naye kwenye kipindi.
Okay.
Eh bana, kasi huyu anapiga simu. Sasa hapa tulikuwa nahitaji utujibu maswali yetu mawili ambayo tunataka tukuulizie. Ni Baba Lao TV.
Unatakaje dogo?
Labda uongee naye peke yako. Ndio huyu hapa.
Ndio chini.
Anakimbia kuongea naye. Labelle amesema kwamba una mahusiano naye. Je, ni kweli?
Nani?
Labelle amesema kwamba una mahusiano naye, ni kweli?
Huyu hapo ni shemeji yenu Baba Lao TV, muone heshima naye.
Kweli?
Lakini Labelle upi? Maana malabele ni wengi, alafu mimi na mademu kishazi ambao wanaitwa Labelle. Huyo ni nani?
Kumbe sio peke yako. Haya, tuambie sasa Labelle anakaa R1 hapa, RN.
Anakaa wapi?
RN anaishi RN.
Okay, nimempata huyo.
Ni shemeji yetu ndo huyu.
Mdogo wangu. Wewe unatakaje?
Ndo huyu, kwa sababu yeye amesema kwamba yeye ana mahusiano na wewe na wakati mlianza mbali sana. Tuambie, ni kweli?
No. Ya, tulianza naye mbali huyo. Ndio mwenyewe huyo. Toka tungali watoto. Toka hizi za shamba, toka ningali naenda shambani.
Yaani zamani sana.
Zamani mdogo wangu, wewe shemeji yenu muwe na heshima naye sasa.
Haya, asante sana, asante.
Hapo wewe mpaka uniulize amefanyaje?
Hamna, hakuna chochote. Tulikuwa naulizia tu.
Basi poa poa mdogo wangu.
Haya, asante. Ebani, Kasi kashuhudia akasema kwamba yeye kiukweli ana mahusiano na Labelle na kila siku wanaonana. Mnaonania wapi tuambie?
Kwetu.
Kwenu.
Ndio.
Kwenu anajulikana kwenu?
Ndio.
Anajulikana?
Ndio.
Kabisa. Vipi, ameshatoa mwamposa?
Hivi soon tu anatoa.
Hivi soon tu anatoa.
Ndio.
Ebane, leo tumesikia taarifa ambayo ilikuwa inajificha sana licha ya kwamba Kasi ya kukua anaonekana, lakini leo ameonekana na mpenzi wake kama mpenzi wake kama mchumba wake. Amesema kwamba leo ndo amefunguka, amesema ya kwamba Kasi ni mpenzi wake. Hakuna lolote lile ambayo unaweza ukamwambia Kasi kwa sasa hivi.
Nampenda sana.
Nampenda sana.
Ndio.
Amedhihirisha kabisa kwenye TV. Vipi ukimkuta Kasi ana mchumba mwingine?
Kawaida, maana ni mwanaume.
Kawaida, maana yeye ni mwanaume.
Ndio.
Dada yetu Labelle amesema kwamba yeye na Kasi mbinde mbinde, na yeye ni mpenzi wake kabisa tangu kitambo. Nadhani tumesikia maneno ya Kasi hapa, amesema kwamba alianza kitambo naye. Kwa hiyo tangu mwanzo tu walikuwa chini chini tu wanafanya vitu, wanafanya vitu. Sisi huko hatujui. Unaona bana? Na leo Kasi amesema mwenyewe kwenye TV, tumempigia simu hapa, mimi ndo nimeongea naye. Amesema kwamba Yeye na Labelle kabisa walianza zamani, kitambo cha shamba kile, kabla hivi vyote havijafika hivi. Hivi vyote vya ma TV, vya nini nini, vya kutrendi sana huko na huko vilikuwa bado havijafika. Na leo tumefanikisha kumkuta dada yetu Labelle hapa na amesema na amefunguka kabisa. Neno la mwisho kwa mashabiki wako na mashabiki wa OG Mabrand na mashabiki wa Khasi Mabrandile, kwa sababu ni director ambaye anafanya vizuri hapa kwetu. Neno moja
Wazidi kunisapoti, wazidi kumsapoti Baba Lao TV na Khasi Mabrandile.
kwa kazi yake anayofanya.
Ndio.
Vipi wana ndoto aishatokaga kule?
Sijui.
Unajui eh?
Ndio.
Bwana, hayo yalikuwa maneno ya dada yetu anaitwa Labelle. Nataka niwaambie kwamba mimi kama mimi na nitabaki mimi tu na hakuna aliyekuwa zaidi yangu tu. Kila siku na kila mara tukumbusha kwamba sisi ni wale wale ambao tupo kwenye status. Unaona bana, ukiendelea kutuview kwenye status yetu na endelea kutusupport sisi Baba Lao TV na kusubscribe, kulike na kucomment kidogo.